Utakuwaje? Waliuliza Brother Branham, mtu atawezaje kuingia katika ulindi wa upendo wa Mungu? Akasema katika kuomba na kusoma. Vitu mbili ni muhimu katika maisha yako.
Kusoma.
You should read your Bible. Lazima usome Biblia yako. Lazima uache kazi, uache shughuli zako wakati fulani. Tuna wakati wa usiku unaweza kutumia kuongea na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio Mungu atakuonesha mambo mengi. Hakuna kitu itatendeka bure. Mungu atawaonya kimbele ya kwamba jambo fulani iko inatendeka. Kuna wandugu waliishi neno hili mpaka wakati ndugu fulani analala, kanisa yote inaonyesha kwamba huyo ndugu anaondoka. Tunakuwa na taarifa kwa sababu tumekuwa kitu kimoja na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio kwa sababu niliwaambia kwamba mimi niliona malaika wa Bwana juzi Jumapili akiniokoa. Unafikiri ukitupwa kwa lami kwa mbio hiyo yote? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wengi wameumizwa barabarani, lakini Mungu alishika hiyo gari akijua ya kwamba kuna kazi yake mimi nataka nifanye. Hiyo ndio nilijua kuna kitu Mungu anataka nifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo takuwa mnyenyekevu kwake, na jambo hilo ndio ninawatamania kwamba jamani, ni hivi, muweni wanyenyekevu mbele za Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Muweni wanyenyekevu.
Amen.
Hii dunia imekuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mabaya yanaendelea kuongezeka. Hakuna kitu kizuri tutaona tena. Ndoa za watu nje zimeharibika. Kama kuna ndoa tu ni wale ambao wako katika neno.
Amen.
Katika nchi ya zamani, taifa la Waisraeli tu ndio walikuwa wanamjua Mungu na ibada zao ndio zilikuwa za haki. Wale wengine walikuwa ni makafiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Shikilieni neno, neno ni Mungu.
Amen.
Nchi imekuwa mbaya, haijali wewe ni nani, nchi imekuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi ambao tunaendesha magari wanasema haijalishi ya kwamba wao ni dereva shupavu. Ati huyo dereva ni mzuri sana, huyo ndiye anapishanga barabarani. Sababu mtu atatoka huko, si wewe unaendesha tu vizuri, akufagilie nyuma. Sasa hakuna kitu unaweza kufanya isipokuwa Mungu afanyaje? Kuna wimbo nilikuwa napenda kuimba zamani, inasema sina la kufanya ila Bwana atanijalia, sina la kufanya ila Bwana atanijalia. Hakika maisha yangu mimi sina la kufanya, sina la kufanya ila Bwana atanijalia. Mie sina la kufanya ila Bwana atanijalia. Sina la kufanya ila Bwana atanijalia. Hakika watoto wangu mimi sina la kufanya, sina la kufanya ila Bwana atanijalia. Amen.
Amen.
Hakuna kitu unaweza kufanya, Brother Luka. Hakuna kitu. Hakuna kitu uliwahi kufanya ndio tufike Januari hii. Hakuna kitu ulifanya, ndugu yangu. Hakuna kitu. Tumtangulishe Mungu, tumuogope Mungu, tumheshimu Mungu. Mtu asikosee neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu asifanyaje? Asikosee neno. Heri ukosee dunia hii, kwa sababu dunia hii itakuja kuungua, lakini usikosee neno, usikosee Mungu wako, kwa sababu yeye ndiyo msaada wa karibu.
Amen. Amen.
Hata wakati wa kifo, yeye ndiyo msaada wa karibu.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tunataka tusome neno. Amuka, tusome neno kwa ajili ya siku ya leo. Bwana wetu asifiwe sana. Kuna somo niliguzwa leo nilipokuwa Katika utafakari huo wote nikaguzwa kusoma neno hili, sababu kuna mambo ambayo lazima niwaonye kama wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sababu nabii anasema Mungu leta neno lake kwa kuponya watu. Kwa hivyo nilipokuwa na tafakari, lazima sisi waaminio tujue jambo namna ya tunapaswa kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatuwezi kuishi kama mataifa, tunaishi kama waaminio, na waaminio wana masheria yao. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tusome katika kitabu cha waraka wa pili wa Wathesalonike, waraka wa pili mlango ni wa 3, mlango ni wa 3 mstari ni wa 6. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wathesalonike ni barua ambayo Paulo alikuwa anaandikia kanisa la wapi? La Wathesalonike. Mjumbe akatufundisha ya kwamba sisi ndio Wathesalonike, sisi ndio Wakorintho, sisi ndio Warumi, kwa sababu mambo haya yameandikwa kwa ajili yetu ambao tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika jina la Bwana Yesu, jitengeni, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Limekuwa ni somo ndefu sana, likanenea kuhusu pengine wandugu ambao hawafanyi kazi. Kuna wandugu hawafanyi kazi, kazi yao ni kukaa tu na kutembea kwa wandugu. Kuna watu wa aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hebu tusikie, tusome sasa, twende pamoja, kwa sababu hili ni neno la Mungu na liko pale kwa ajili ya watakatifu, ili Mungu amfanyaje?
Mwadhibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni neno la Mungu.
Amen.
Ndio unaona Brother Luka, tulipokuwa na Kimarani, kama mkishindana na wandugu wanasema hawa ndugu sasa si ndugu zetu. Unafikiri walikuwa wanasema vibaya? Wako kwa neno. Kama mtu haoni vile unavyoona, anaweza kukuchafua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hatupaswi, kama mtu amekataa neno, Mtu amekataa imani hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Utasikia nabii atasema, Biblia itasema, na kama Biblia itasema hivyo ndivyo ilivyo. Nisiwe mzigo kwa namna yote kwa nani? Kwa sababu Mungu alisema kwa neno lake, mwanadamu atakula kwa jasho. Sasa kama hufanyi jasho, ndio unaona kuna watoto wengi wanaharibika, wamama wanawaharibu. Mama analea tu, mwanaume analea mtoto, anampa kila kitu, anampa kila kitu. Huyo mtoto hajui kutafuta, huyo mtoto hajui kutafuta, dakika ya mwisho atakuja kukuua. Wacha tuambiane ukweli. Ndio nabii akafundisha ile ujumbe wa tai, akasema tai watoto wake wakishakuwa kidogo ufanyaje? Uvuruga nini? Kiota. Na kusema mume wako. Mwanaume lazima aende kutafuta, aende mahali popote afanye. Kuja na kidogo mama, ukiona ameleta kidogo pia amenunua leo kabizari, sawa, unajua hii ni mwanaume, kesho ataweza kwake. Na kama hajanunua, akienda kibarua yake anaenda kukulia kwa barabara yote. Unafikiri kwa mwanaume hapo? Ati kesho anakuja kukosa dada yetu, atamlisha na nini? Ndio nasema hata watoto wetu vijana mnavyokuja, muangalie, ndoa sio jambo la kukimbilia, mpaka uangalie na kuomba Mungu sana akufunulie, kwa sababu ndoa za sasa ni shida.
Kwa ndugu na nikule, lakini sijapenda kutumia hiyo haki. Nataka mimi mwenyewe nifanye nini? Niwe kielelezo.
Amen.
Bado sio lengo, tunatafuta lengo. Tumeanza na lengo hapa kidogo ya kwamba jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila nini?
Taratibu.
Itamalizia hapa chini. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwepo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula.